Kwa mwaka huu tamasha litafanyika kama nilivyosema tarehe 15 ni Jumapili, linafanyikia pale lilipofanyika mwaka jana, ukumbi wa Impala huko Mbezi Beach. Ni mojawapo ya zile kumbi maarufu za Sunset, na ndio ukumbi mkubwa kuliko zote pale, na ni moja ya kumbi kubwa sana Dar es Salaam. Tumelazimika kutafuta ukumbi huo baada ya kuhamahama sana, kwa sababu tamasha lilivyoanza lilianza likiwa kwenye ukumbi unaochukua watu karibu 700 tu hivi, japo siku hiyo ya kwanza kama tuliuzidishia kuliko uwezo wake. Tulichukua karibu mara 1.5 kuelekea 2 ya uwezo wake. Mwaka uliofuata tukahamia ukumbi unaochukua watu kama 1200 nao ukazidiwa. Baadaye tukahamia wa 1500 ukazidiwa. Hivyo hivyo mpaka tukaja tukapata huo Impala ambao walau una uwezo wa kuchukua watu 3000 mpaka 4000. Angalau pamoja na kwamba nao unaelekea kuelemewa ukiangalia hali ya mwaka jana, lakini walau unaweza kutupokea. Ni tamasha ambalo mwaka huu litakuwa na kwaya saba. Litakuwa na kwaya saba zikiwemo ambazo zilishiriki mwaka jana na ambazo hazikushiriki mwaka jana, na ikiwepo moja kutoka nje ya Dar es Salaam. Tunatarajia hiyo Jumapili tamasha litaanza saa 6 mchana na litakwenda mpaka saa 12 hivi, na niwaahidi watazamaji kwamba tutajitahidi lifike saa 12. Miaka yote tumekuwa tukikusudia liishe saa 12, lakini linavuka na watu wamekuwa kidogo wakisema, ah, jamani, mbona wengine tunakaa mbali, tunataka kuwahi kuondoka, na wengine kweli wanaanza kuchomoka. Ndio sababu kwa nini mwaka huu tumepunguza idadi ya kwaya. Mwaka jana kwaya zilikuwa 11 na vikundi vitatu, kwa tuseme 14. Mwaka huu jumla ni 7. Lengo ni kumaliza mapema. Ili tuweze kumaliza mapema lazima tuanze kwa wakati. Tuweze kumaliza kwa wakati lazima tuanze kwa wakati. Kwa tunakusudia saa 6 kamili pap tutafungua tamasha kwa sala na kutakuwa na mada fupi. Kwaya zitakazoshiriki ni kwaya Mtakatifu Ambrose kutoka Kibamba, ambayo ni kwa mara ya kwanza wanaingia. Lakini kuna kwaya ya Hosana Catholic Singers kutoka Dekania Morogoro mjini, nao ni mara ya kwanza wanaingia. Lakini kuna Mtakatifu Don Bosco kutoka Kimanga, Kizito Makuburi, Alois Gonzaga Kigamboni, wao ni mara ya pili sasa. Na Malaika Gabrieli Segerea na BMM Yombo. Aha, na niombe watu waje wakiwa na wameandaa masikio yao. Tunakwenda kutangaza mabadiliko makubwa sana, mapinduzi makubwa sana ya mfumo na namna ya ushiriki wa kwaya kuanzia mwakani. Tutaisema kwenye TYM hii ili watu waanze kujiandaa kwa malengo ya kuendelea kudhibiti muda usipitilize, lakini kuongeza sana idadi ya kwaya. Kwa kuna namna nzuri sana tuna.
Na tukizungumzia manufaa ama mafanikio ambayo umeyapata kupitia matamasha mengine ambayo yamefanyika, unafikiria ndio sababu pekee ya kukusukuma kuendelea kuandaa matamasha haya ama ni kwa sababu pia unatamani kushirikisha watu neno la Mungu kupitia uimbaji?
Hilo ndo sasa sijui kama kwa Kiswahili kuna umoja wa mafanikio. Nataka kusema hilo ndo fanikio la kwanza. Lakini basi niseme hayo ndio mafanikio namba moja, kwamba lengo la kwanza la hili tamasha ni kuinjilisha, kuhubiri wema wa Yesu kwetu, ndilo lengo. Kwa hiyo kila mara tunapokuja wema wa Yesu ukahubiriwa, tutakuwa tumefanikiwa. Tukirudi tena tumefanikiwa. Tukiona tunafanya alafu badala ya kuhubiri wema wa Mungu labda kwa namna moja au nyingine anayeinuliwa ni Ibilisi, hapo tutasita, itakuwa ni kitu kingine. Lakini kwa sababu lengo letu la kwanza linatimia, hiyo moja. Lakini la pili, kuzipa kwaya zetu nafasi ya kushiriki uimbaji wa namna mbalimbali na kujifunza kwa wengine. Tunapokuwa kwenye maadhimisho ya misa, kila kwaya inakuwa yenyewe, lakini kujifunza wengine wanafanya nini kwenye uimbaji, kwenye vyombo, kwenye nyimbo na kadhalika, inasaidia. Kwa hiyo tunachangia ukuzaji wa uimbaji na wa kwaya zetu, lakini kuleta umoja. Lakini mafanikio mengine ambayo tunayaona ni ile wako watu ni wapenzi sana na wadau wa muziki, Lakini muziki wa kanisa wanaupata kanisani na ule wa live, acha ile kwamba nitaangalia kwenye YouTube, nitaangalia kwenye TV yangu nyumbani na kadhalika. Ule wa live wanaupata kanisani. Nje ya kanisani wanapohitaji kuburudika kwa muziki, lakini huo huo wanaopenda wa kanisa, imekuwa haupatikani kirahisi, kwa sababu maonesho, matamasha na nini ambayo wanakutana nayo kirahisi mengi sio ya muziki huo, na unakuta wao labda hawana hobi na muziki huo ambao ndio una matamasha mengi. Kwa hiyo mafanikio ni kwamba wako watu ambao hiki ndicho wanachokihitaji, basi wanaendelea kuja, na kwa kweli wako ambao kila mwaka huwa hawakosi na wanasema tunasubiri hilo tu, kwa sababu yale mengine ambayo kila siku tunapita mitaani kwetu barabarani tunakuta vitambaa vimefungwa pale, leo hawa wako hapa, leo hawa, sio hobi yetu. Kwa hiyo hili tunasubiri.
Mukasa, nimepata nafasi pia kushiriki tamasha hili mara kadhaa, na miongoni mwa mambo ambayo umewahi kuyazungumzia pia ni pamoja na mzee wetu Pasco Mwarabu. Ninakumbuka kuna kipindi ambacho kwa mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa tunamtafutia usafiri bajaji, lakini pia na mambo mengine mengine uliyoyazungumzia. Unaweza kutuelezea kwa ufupi ili ikoje?
Nashukuru. Hii tamasha la Yesu ni Mwema tulikuwa tunatamani na tunatamani endelee kuwa hivyo, kwamba kila mwaka linapofanyika kuwe na angalau mpango fulani wa kivitendo unazinduliwa humo na kufanyika, ama ulioendelevu ambao utaanzia mwaka huo na kuendelea, au angalau kwa huo mwaka unaofuata kabla ya tamasha jingine. Kwa hiyo yeye miaka tamasha la tatu nyuma tuliweka harambee, tulizindua harambee kwa ajili ya kumtegemeza, kwa sababu ana changamoto, amekuwa na changamoto nyingi sana za kiafya kwa muda mrefu, na hizo zikapelekea akawa na changamoto nyingi za kiuchumi pia. Zoezi lile lilikwenda polepole kuliko tulivyolitarajia, lakini tunamshukuru Mungu hatimaye tulifikisha malengo, ingawa kwa sababu lilichukua muda tukajikuta hapo katikati tunapata mawazo na kubadilisha niseme approach. Lengo lilikuwa kumnunulia bajaji kusudi ile bajaji aitumie kuwekeza ili iwe inampatia mkate wa kila siku. Kufikisha fedha za kupata bajaji imara ambayo itadumu halikuwa jambo rahisi. Tulidhani litachukua siku chache, lakini likachukua muda mrefu sana. Lakini wakati tunakuja kukaribia kumalizia kulitimiza, yakaja mawazo kutoka kwa watu kwamba hivi vyombo vya usafiri vinahitaji mtu mwenye nguvu ya kufuatilia. Yule mzee uwezo wa kufuatilia mwenyewe, kusimamia na nini si sana. Vinahitaji mtu mwenye nguvu na uwezo wa kufuatilia, moja. Lakini pili, vinahitaji namna ya akiba ya kuviwezesha vidumu, kwamba ikikongoroka kidogo umeripea, umeisijitegemee hapo hapo yenyewe. Kwa kama zingekuwa mbili, moja inatunza nyingine, ingeweza kuwa rahisi. Lakini ikiwa moja peke yake, na walikuwepo wazoefu wa biashara hizo, yani miongoni mwa ambao wamekuwa wakishiriki kuchangia harambee ni wazoefu wanaofanya hizo biashara. Wanasema kwa uzoefu wetu hii kitu itakuwa ngumu. Kwa hiyo likaja wazo kwamba badala ya kumpa bajaji, bora hizo fedha awekewe benki kwenye akaunti, halafu benki waombwe waiweke hiyo akaunti utaratibu. Yeye mwenyewe akiandika barua, benki wanakubali, wawekee utaratibu ambao atakuwa hawezi kuzitoa zote, ila ana kiwango anaruhusiwa kukitoa kwa mwezi kinachomtosha kwa matumizi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.